Naam, mtazamaji na msikilizaji, karibu sana katika mtandao wangu wa YouTube Somo Sifika Channel. Jina langu naitwa Mwalimu Alex Nyaga, mwalimu ambaye ni ashiki na mpenzi wa lugha ya Kiswahili. Basi wewe ambaye unasikia nikizungumza kwa mara ya kwanza, wewe ambao unanitazama kwa mara ya kwanza, nakukaribisha katika kitengo hiki cha Somo Sifika Channel. Nikwambie kwamba kitengo hiki ni cha kuwajuza, kuwaarifu, kuwafahamisha na hata kuwaburudisha wote wanaokuwa na matatizo ya lugha ya Kiswahili ama wote wanaokuwa na changamoto zozote kuhusiana na lugha ya Kiswahili. Naam. Basi niko hapa siku ya leo niweze kukujuza mambo machache kuhusiana na siku ya mashujaa. Nafikiri si mara moja umesikia kwamba watu wakisema Mashujaa Day, na labda watu wengi hawajui Mashujaa Day maana yake nini. Ni vizuri nikufahamishe kuhusu Mashujaa Day, nini kilitendeka, ni mambo gani yalifanyika, mambo kama hayo, angalau uweze kuwa na mwao, uwe na habari ya mambo ambayo yalifanyika siku hiyo. Jambo la kwanza ambalo tunafaa kuanza kwalo, tutajiuliza shujaa ni nani? Lugha ya Kiingereza tunasema shujaa ni hero, kumaanisha shujaa ni mtu ambaye amefanya jambo fulani ama alifanya jambo fulani ambalo watu wanaendelea kulikumbuka. Kwa hivyo tunaposema kuhusu mashujaa wa Kenya, ni wale watu ambao walifanya mambo fulani, walipigania uhuru wetu. Nchi yetu ilikuwa inatawaliwa na wakoloni. Hivyo basi kuna wale walipigana wale wakoloni ili nchi yetu ikawa na uhuru. Ningetaka kwanza nikuorodheshe baadhi ya watu hao ambao walipigania uhuru wetu. Naam, wa kwanza alikuwa anaitwa Jomo Kenyatta. Nafikiri kila mmoja anajua Jomo Kenyatta kwamba alikuwa rais wetu wa Kenya, rais wa kwanza wa Kenya alikuwa Jomo Kenyatta. Wa pili alikuwa anaitwa Kungu Karumba. Kungu Karumba ni wa pili. Ehe. Wa tatu alikuwa anaitwa Paul Ngei. Paul Ngei. Kisha kulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa Achieng Oneko. Achieng Oneko. Haya. Kisha nikutajia kuna mwingine anaitwa Fred Kubai. Fred Kubai, na wa mwisho aliitwa Bildad Kaggia. Bildad Kaggia. Watu hao walipigania uhuru wa Kenya. Waliweza kupigana mkoloni. Kumbuka kulikuwa na kikundi kinaitwa Mau Mau. Kile kikundi cha Mau Mau, basi Mau Mau maana yake nini? Mzungu aende Ulaya, Mwafrika apate uhuru. Mzungu aende Ulaya, Mwafrika apate uhuru. Hivyo basi inaonekana kwamba watu wale ingawa walikuwa wamefungwa kule gerezani, hatimaye walipofunguliwa waliweza kufanya kazi kubwa sana. Waliweza kupigania uhuru, nchi yetu ikawa huru. Leo hii tuko huru sababu ya watu hao ambao walifanya mambo mazuri zaidi. Tunawakumbuka siku ya leo. Hata wa leo tunakumbuka kuwa walitenda mambo mazuri. Tunasema wema uozi. Waswahili wanasema wema uozi, mtenda jamala ulipo jamala. Hatuna la kuwalipa sasa hivi. Tunawalipa kwa kuwashukuru, kwa kusema asanti mashujaa wetu. Mlitufanyia kazi kubwa sana. Mkapigania nchi yetu ya Kenya, mkafukuza mkoloni ambaye alikuwa ametawala. Naam, basi enzi hizo zilikuwa enzi za kitambo. Basi nataka tujiulize, leo hii pia mashujaa ni wengi. Mtazamaji na msikilizaji, hebu nikutajie baadhi ya mashujaa ambao unafaa kuwajua. Wazazi. Wazazi ni mashujaa wakubwa sana. Kwa hivyo wazazi ni mashujaa. Pili, makuhani wa madhehebu mbalimbali pia ni mashujaa ambao tunafaa kuwashangilia na hata pia kuwaheshimu. Pia kuna jambo jingine pia unahitaji kujua kwamba walimu ambao walitufundisha hao ni mashujaa muhimu sana. Kumbuka nimetaja wazazi, nikataja makuhani wa madhehebu mbalimbali na pia walimu. Hao pia ni mashujaa ambao tunafaa kuwashangilia, tunafaa kuwakumbuka, tunafaa kuwaheshimu Zaidi na zaidi. Na zaidi ya yote, ningetaka nikufahamishe kwamba hata wewe mwenyewe, wewe binafsi, wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Hivyo basi usije ukajidharau, usije ukajidunisha, usije ukajiona wewe mtu bure. Wewe ni mtu wa maana sana. Hivyo basi wewe ulipo, mahali ulipo, mtazamaji na msikilizaji, wewe ni shujaa. Hivyo basi endelea kutazama Bwana Nyaga katika mtandao, endelea kuongea, kusoma mambo ya Kiswahili katika mtandao huu wa Somo Sifika Channel. Sambaza video zangu katika mitandao mbalimbali na hakika utaweza kubarikiwa. Tupatane wakati mwingine. Mungu akubariki na kongole za dhati kwa kunitazama, shukrani za dhati kwa kunisikiliza. Asanteni.